Jana Harmonize alikuwa na show kwenye tamasha la Mziki Mnene, au sio?
Yeah, yes, alikuwa na show pale.
Baada ya kufanya hivyo leo bwana, kuna maneno ambayo kila mmoja ameonekana kuongelea kuhusiana na ile show ambayo jana Harmonize ameifanya. Sasa moja kati ya watu maarufu sana hapa Tanzania, namuongelea Dudu Baya, ameweza kuibuka na maneno fulani vya vijembe, ambapo ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti clip tatu za video. Unaweza ukaona ni kiasi gani ambavyo Dudu Baya akapania, na ameweza kuposti hizo clip ambazo zinamuonesha Dudu Baya akimchamba, akimpa maneno fulani hivi ambayo si mazuri, kwa sababu kama msanii umemaliza kufanya show alafu akaonekana mtu fulani hivi maarufu anaonekana kukupinga tena kwa kutumia nguvu zake zote, basi unaweza ukaimagine kwamba ni kiasi gani ambavyo inaumiza. Kwa hiyo Dudu Baya pasipo kujali ameweza kuposti kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Hebu tuzisikilize kwanza hizo clip alafu tuje tuangalie na maoni ya watu.
Yaani kilichonichekesha kalivyo kafupi sasa, eti mabounce wakakainua juu kwenye kiti, alafu baada ya hapo wakakawekwa juu, eti na kenyewe kanashindana urefu. We kama ni mfupi kama korosho, we ni mfupi tu, haibadiliki. We ni mfupi tu, korosho. We live your life man. Ila wewe nakuchukia kwa sababu uliondoka WCB kwa dharau. Ulitakiwa kuomba nataka kwenda kujitegemea, ila wewe uliondoka kwa dharau, na ndio maana dharau udhaa dharau. Are you mavi? Aye, konki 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 master. Wanadanganyika na wanasiasa. Hii ndio game, na sasa hivi utaimba sana show za bure, utaimba sana show za bure. Watch your back. Sisi watu tunaangalia tu kama malegend. Utaimba sana show za bure, utaimba sana show za bure. Alafu mna tabia siku hizi eti mnawaingiza watu uwanjani, alafu mnasema nili.
Watu wanazidi kutiririka maoni yao kutokana na jinsi hali halisi ilivyoonekana.
Naam.
Hapa namuona mmoja anasema Konki, kumbuka umeokoka mzee baba, afu akakai moja za kucheka zile. Na mwingine anasema Kigoma huitwi baba, unapiga show unapewa na monde 15,000 ya viroba, andaa show yako tuone wakifika watu 100 mimi nakupatia milioni 5.
Jamaa katisha sana kwamba design kama Konki Master naye aandae show yake, au sio? Alafu anasema kwamba akipata watu 100 tu, yeye anampa milioni 5.
100 yeye anampa milioni 5 kama wataweza kufika.
Aisee, ni kitu kizuri sana. Mwingine anasemaje?
Mwingine anasema kwamba sasa hivi umehamia kwa Konde. Aliyekuambia ameondoka kwa dharau ni nani? Nadhani kama utakumbuka kwenye video yake aliyotoa, alisema kwamba sababu ya yeye Dudu Baya kumchukia Harmonize ni kwa sababu Harmonize ameondoka kwa dharau kutoka WCB. Sasa huyu anauliza kwamba wewe aliyekuambia ni nani kwamba Konde Boy aliondoka kwa dharau?
Naam.
Na mwingine hapa anasema kwamba fanya muziki yako, sio kutafuta kiki tu. Umesema kwamba wewe majungu pembeni, mziki utawale. Kama mziki umekushinda uwe comedy basi, maana hatuoni mziki wala nini, ni kiki tu.
Of course Dudu Baya unajua ni zamani sana, yani ni kipindi kirefu ambapo hajaachia ngoma, au sio?
Yes. Yes, kwamba naona mashabiki zake sasa hivi wanamisi mziki, maana wamekuwa wanatamani kuona alivyokuwa akiachia ngoma kipindi kile cha nyuma, sio sasa hivi ambapo kila siku amekuwa ni mtu wa kiki anasubiri watu wengine waandae tukio, then naye apitie mle mle kwenye tukio kutafuta kiki. Kwa hiyo wanasema kwamba hebu bro, rudi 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 kwenye jina lako, nafanya kazi, nataka tuone mziki na sio kila siku kutafuta kiki mtandaoni.
Na Dudu Baya kama unakumbuka, unajua hizi kiki alianza kutoa pale kwenye ushoga eh?
Na kipindi kile anataja mastaa kwamba Safani shoga, Safani shoga, hivyo ndo hapo alipoanza kurudi kwa kiki, maana alikuwa ameshapotea kabisa kwenye game.
Comment zingine zinasemaje?
Comment zingine zinasema huyu jamaa anasema kwamba hivi viroba vinazeesha, yani bora angekuwa Wasafi wampe na hizo wine wanazokunywa na yeye apata kuonekana ili aende kupanda train hiyo tarehe 27 kuliko kupiga kelele mwenzie kila siku yupo kwenye show. Huyu mwingine anasema we mpuuzi usiyejielewa, wenzako wanapiga kazi, we upo tu brother, mimi sio shabiki yako kabisa, mjinga mmoja wewe.
Huyu mwingine anasema huna usemi, umeshaishiwa, utaishia kupigia tu promo wenzio. Mwingine anasema wivu tu huo, kuona anaitwa kila show inakuuma. Pumbavu, ulishaisha wewe, kaa utulie, sura kaa kifuu cha nazi da.
Of course watu wanaonekana kutiririsha matusi sana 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 sana, na kila mmoja anaonekana kufunguka lake, unajua zile, yani kila mmoja anaonekana kufunguka lake na kila mmoja da kuongea maneno yake ya moyoni, unajua.
Na watu wanaonyesha hisia zao, maana inaonekana sio kwamba wengi hawajafurahishwa na alichokifanya, kwa sababu anachokionyesha kama vile hakina uhalisia.
Mwingine anasema na
Huyu mwingine anasema kwamba hili jamaa boya sana, sasa ameondokaje kwa dharau na wakati Salamu alisema ameondoka kwa amani. Naam.
unajua kuna kile kipindi ambapo Salamu bwana aliweza kusema kwamba Harmonize kujiondoa katika record label WCB amefuata sheria, unajua, kwa sababu aliandika barua akatuma maombi kabisa.
Naam, naam, naam. Naam.
Baada ya kutuma maombi akapokelewa, unaona.
Naam. Naam.
Sasa why akaambiwa atoe ile fine ya milioni 500, au sio?
Naam, naam.
Na akaweza kufuata hizo misingi zote. Sasa anaposema kwamba Dudu Baya anaposema kwamba aliondoka WCB kwa dharau ni kitu ambacho hakiwezekani.
Naam, naam, naam.
At the same time hata kwenye miziki zake unajua Harmonize anakuwa kabisa anasema kwamba mtu ambaye amemleta mjini, mtu ambaye amemsababisha mpaka aitwe Harmonize, atoke kwenye jina la Rajabu ni Diamond Platnumz. Kwa angekuwa ni mtu ambaye ameondoka kwa dharau, tungesema kwamba hata yale majina ambayo anayatajaga tajaga kwenye miziki zake ambazo anazitoa au ambazo ameendelea kuzitoa akiwa nje ya record label WCB, design kama singekuwa anamtaja Diamond.
Naam. Naam.
Lakini hadi sasa hivi Harmonize kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba bado anaendelea kumappreciate sana Diamond Platnumz. Comment zingine zinasemaje?
Naam, ndio maana hata hapa unavyoona kuna watu wameanza kufuatilia zaidi historia yake ya nyuma. Ndio maana mmoja hapa anasema kwamba wewe sio mwanaharakati, wewe ni mbea tu na mwehu. Sasa dogo kakosea nini? Kweli kuna vitu Baraka kusema sawa kwamba haupo sawa, Dudu mbea. Nadhani utakumbuka hivi karibuni Baraka the Prince wakati anafanya mahojiano na kituo kimoja cha habari aliweza kuelezea jinsi gani ambavyo Dudu Baya amekuwa akimfuatilia maisha ya Baraka the Prince kwa akisema kwamba hakuna cha zaidi ambacho anakifahamu zaidi ya kwamba anachoingia ni umbea tu, wala haumsaidii chochote.
Naam.
Sasa watu wanalikoo kile kitu alichokiongea kwamba pengine ndo zile chuki zake binafsi kama alivyoonekana kwamba anamchukia Baraka the Prince zimehamia mpaka kwa Harmonize, sasa anaanza kumchukia Harmonize.
Unajua Dudu Baya amekuwa ni mtu fulani hivi wa kuchukia kila mtu, unajua?
Yes.
Yaani yeye kila mmoja ambaye ataonekana kwenye anga zake basi anapita naye.
Yes.
That's why watu wanaonekana da kutofurahishwa kabisa na hicho kitu na kila mmoja kuongea lake. Mwingine anasemaje?
Na mwingine anasema kwamba naona kuna takataka nyuma hapo, hebu nenda kabebe ukatupe. Yaani hii inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani kwamba alichokiongea hakina maana. Sasa mwana ni bora tu kabebe tukataka hizo hapo, bebe ukatupe ili at least uweze kufanya vitu vya maana, sio kukaa unaongezea vitu ambavyo havina ukweli ndani yake.
Naam.
Naam, naam.
Mwingine anasemaje?
Mwingine hapa anasema unamchukia kutoka WCB, wewe unaijua kuliko yeye, au wewe unaijua ni deep alikutana nini, au wewe unahisia hapo? Huyu ana maendeleo kuliko wewe, punguza chuki, huo ndo uchawi, sio lazima mshike tunguri.
Kwamba hata maneno tu yanaweza kuwa yani ukawa ni uchawi tosha.
Yes, ukawa ni uchawi mmoja, maana sifa mojawapo ya mchawi ni kutopenda mwenzake aendelee, kwamba anavyoona mwenzake anaendelea yeye inamuumiza.
Naam.
Kwa hiyo kitendo cha kuona kwamba Harmonize ametoka WCB Wasafi, lakini bado anaendelea kufanya vitu vikubwa huko alipoenda, pengine kinamuuma yeye, ndio maana anaamua kuja kutoa maneno hayo.
Naam.
Kwa hiyo anamwambia hiyo ni tabia ya mchawi. Ya, mtu ambaye unajielewa huwezi kuchukia mwenzako anapofanikiwa, badala yake unapaswa uwe unampongeza.
Kweli kabisa. Kweli. Kweli kabisa. Ni kitu ambacho maoni ya watu bwana wamejaribu kuandika pale kwenye caption ambayo Dudu Baya ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kila mmoja anaonekana kuchukizwa na kile kitu, na sijui kwamba huyu Dudu Baya waga anajifikiria nini, kwa sababu kila caption ambayo anaiposti design kama akionekana anatukana watu, watu waga wafurahishwi kabisa na hicho kitendo.
Naam.
Lakini ni mara kwa mara sasa Dudu Baya kwa sasa hivi tunamuona anaposti clip mbalimbali za video ambazo zinaonesha anatukana watu, kitu ambacho da watu wengi sana wanaonekana kutofurahishwa nacho. Maoni mengine wanasemaje?
Naam, wengine hapa anaendelea kusema, anasema mzee baba, ukiona WCB wana tukio unaanza majungu, nadhani utapelewa Kigoma, acha pombe buda. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba anachokifanya sasa ni kweli kutengeneza mazingira ya yeye kuweza kuitwa kwenye show ambayo inaenda kufanyika Kigoma.
Naam. Naam. Naam.
Na unaona mwingine hapa anasema huna lolote, ushazeeka.
Comment ni nyingi sana ambazo watu wanaonekana kuzitiririsha pale chini, na sisi tumeona si kitu, hebu ngoja tupite nazo ili tuje tusanuane hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa ya 2GETHER. Labda una neno lolote la kuongea kuhusiana na Dudu Baya, ndugu yangu?
Mimi nadhani ni watazamaji waendelee kutoa maoni yao hapo chini kutokana na kile alichokiongea Dudu Baya, kama yupo sahihi au kukosea.
Naam.
Ila kwa upande wangu siwezi kuonekana kwamba Niko upande gani, lakini kama ambavyo umeona maoni mengi ya mashabiki walivyo komenti, wanaonyesha wazi kabisa kwamba hawajafurahishwa kitendo chake hicho kifano Dudu Baya, kwa maana si kitendo cha kufurahisha na wala si kitendo cha kupigiwa kelele wala kushangiliwa, maana hakina ungwana hata kidogo, kutoka na kuanza kumuita mwenzako kwamba ni korosho, ni mfupi, kwamba kapandisha kabisa na mabouncer. Lakini kiuhalisia ni kwamba ukitafuta sababu na msingi wa chuki yake haipo, kwa sababu kama maelezo yake yanayosema kwamba anamchukia kwa sababu alitoka WCB kwa dharau, watu wamekuja wamekanusha, inaonekana kabisa wazi kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wametonya lebo zao kwa heshima kabisa ukilinganisha na wasanii wengine, maana amefuata taratibu zote, mikataba yote alisaini, na madeni ambayo kwa anadaiwa mpaka sasa hivi yasemekana kwamba tayari kashalipa. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ni chuki tu binafsi alizonazo, au kama hapa hawa mashabiki wanavyosema kwamba anatafuta kiki ya kuweza nayo kuitwa kwenye tamasha ambayo kufanya Kigoma. Kwa hiyo kama ni hivyo sawa, lakini kama kweli anamaanisha, sidhani kama ni busara kufanya hivyo.
Endelea kushusha comment yako hapo chini, na kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa, basi subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.